Katika medani za siasa hususan kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2015. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewataka Watanzania kuwa na imani na umoja wa katiba ya wananchi UKAWA kuwa ndio utakaowaletea mabadiliko ya kweli kimaisha, kwa sababu haukuundwa kwa manufaa ya vyama bali kwa kuzingatia maslahi ya taifa. Mbowe amesema UKAWA haiwezi kuvunjika kama inavyodhaniwa na baadhi ya watu, kwa sababu viongozi wakuu wa vyama vinavyounda umoja huo wanazifanyia kazi changamoto zote zinazotishia kuyumbisha umoja huo. Taarifa zaidi na Mkombe Zanda kutoka Mbeya.
Akiwa katika ziara ya kuimarisha chama mkoani Mbeya, mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe anahitimisha kazi hiyo kwa kuhutubia mkutano wa hadhara kwenye viwanja vya Ruanda Nzove jijini Mbeya na kuitumia fursa hiyo kuwatoa hofu wa Tanzania kuhusu mustakabali wa umoja wa katiba ya wananchi UKAWA kuelekea uchaguzi mkuu.
Nachowaomba wananchi, muwe na imani ya kuamini kwamba tunawahitaji CUF, tunawahitaji NCCR, tunahitaji NLD, tunahitaji Watanzania wa vyama vingine hata wakiwemo wa CCM kuleta mabadiliko ya kweli. Tunahitaji mshikamano wa kitaifa na sio mshikamano wa chama kimoja cha siasa.
Mbowe pia amewatoa hofu wa Tanzania kuhusu wagombea wa umoja huo.
Tutawaletea wagombea wazuri wa urais wa Tanganyika na wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano. Tutawaletea wagombea wazuri wa ubunge, tutawaletea wagombea wazuri wa udiwani. Tunaomba mtuunge mkono kwa sababu mpango huu ni kwa manufaa mazuri ya taifa letu.
Nao makada wa Chadema wamewahakikishia Watanzania kuwa UKAWA ndio watakaowapa chaguo sahihi katika uchaguzi huo.
Tumewaambia watataka kwa tochi, watataka kwa mwanga wa asili, watataka kwa kandili, watataka kwa mwenge wa uhuru, hawatopata mgombea kwa sababu hakuna aliye msafi ndani ya Chama cha Mapinduzi atakayekuwa na sifa za kumzidi mgombea wa UKAWA.
Hatuwezi kuvumilia kukaa na viongozi wa babaishaji ambao hawana cha kuwaonyesha wananchi katika miaka 5 ya uongozi wao. Mpaka kufikia Juni mwaka huu kata zote zitakuwa na umeme kwenye jimbo la Mbeya mjini, ikiwemo kata ya Iziwa, ikiwemo Itende mpaka kule mwisho. Hizo ndio kazi tunazozifanya, huo ndio usimamizi tunaofanya, na hiyo ndio sababu kwa nini tunataka mtuongezee majukumu zaidi kwa kutupa halmashauri ya jiji la Mbeya mwezi Oktoba. Ndugu zangu,
Vyama vinavyounda UKAWA ambavyo ni CUF, Chadema, Mageuzi na NLD vimekubaliana kuweka mgombea mmoja katika nafasi za urais, ubunge na udiwani kwenye uchaguzi mkuu ujao, jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu na Watanzania kuona kama litafanikiwa. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.